Ya nchi yetu kupata uhuru, baadhi ya wasomi waliokabidhiwa madaraka walianza kutoa shinikizo kwa serikali kutaka kuongezewa mishahara na marupurupu. Mwalimu Nyerere hakukubaliana kabisa na madai hayo na hakusita kuikemea tabia hiyo ya ubinafsi kwa ukali na uwazi kabisa. Hakuishia hapo. Ili kuonyesha mfano wa yeye mwenyewe, aliamua kupunguza mshahara wake ili kuwakumbusha wasomi hao kuwa haiwezekani kwa mtu wachache kuongezana mishahara wakati wananchi wengi maskini hawapati huduma muhimu ya afya, elimu, maji na kadhalika kutokana na ukosefu wa fedha. Tujiulize, je, sisi tuko tayari kuacha mishahara hewa? Je, mishahara tunayopata tumeifanyia kazi? Je, nasi tupo tayari kujipunguzia au kuacha kuishindikiza serikali kuongeza mishahara na marupurupu yetu ili kuwezesha kuboresha huduma za jamii kwa manufaa ya Watanzania na hasa Watanzania wote? Ninasema hivyo simaanishi kuwa mishahara isiongezwe, la hasha. Ninachotaka kusema ni kwamba kabla ya kudai nyongeza ya mishahara ni lazima kwanza kufahamu uwezo wa serikali. Lakini pia tutambue kuwa kuna Watanzania wenzetu wengi tu wanaohitaji kuboreshewa huduma. Nimesema hili kwamba sina maana ya kwamba watu wasiongezewe mishahara. Tuna mifano inayoishi kwa hapa Zanzibar. Baada ya Mheshimiwa Dr. Shein kushika madaraka, mishahara ya kima cha chini imepandishwa kutoka 150,000 mpaka 300,000. Lakini sisi kule bara, baada ya kuanza kuchukua hatua za kupunguza watumishi hewa pamoja na watumishi ambao hawakutakiwa serikalini na kuanza kujisafisha sisi wenyewe kwa kuondoa watumishi hewa zaidi ya 20,000 na watumishi wenye vyeti feki takriban 12, tumeshafanya uchambuzi kwa watumishi 59,967 watarekebishiwa mishahara yao na promotion zao karibu bilioni 159 na 326 na 2,050 zitaanza kutolewa kuanzia mwezi unaokuja. Lakini tusingefanya uchambuzi wa kutosha, tungelipa bilioni 89 kwa wafanyakazi hewa. Ndugu wa Tanzania, mabibi na mabwana, sifa nyingine ya Mwalimu Nyerere ilikuwa mpenda amani, umoja na mshikamano. Wakati harakati za kudai uhuru, aliwahimiza Watanganyika kutotumia nguvu, licha ya kuwepo kwa vitendo vya uchokozi na hila chafu zilizofanywa na wakoloni. Hii ndiyo moja ya sababu ya nchi yetu kupata uhuru kwa njia ya amani. Aidha, licha ya kuwa Tanganyika ilikuwa na takribani makabila 121 na dini mbalimbali, alifanikiwa kuwaunganisha wananchi wote ili kwa pamoja washirikiane kudai uhuru wa nchi yao. Mwalimu Nyerere pia alikuwa muumini mzuri wa muungano. Tanganyika ilipokaribia kupata uhuru, alikuwa tayari kuchelewesha uhuru huo kuzisubiri nchi nyingine za Afrika Mashariki, yaani Kenya, Uganda na Zanzibar, ili uhuru huo upatikane kwa pamoja na kuwezeshwa kuundwa kwa taifa moja. Lakini hata pale ilipodhihirika kuwa swala hilo haliwezekani, mwaka 1964 baba wa taifa pamoja na shujaa mwingine wa nchi yetu hayati Mzee Abedi Amani Karume waliasisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuunganisha Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Na mwaka 1977 viongozi hao waliasisi muungano wa vyama vya TANU na Afro Shirazi Party na kuunda CCM, chama tawala ambacho kimebaki kuwa miongoni mwa vyama vikongwe duniani. Hii inadhihirisha kuwa Mwalimu Nyerere alikuwa mpenda muungano. Tujiulize, je, vitendo vyetu vya leo vinalenga kudumisha amani ya nchi yetu au kuivunja? Je, sisi hatuna udini au ukabila?
Je, maneno na vitendo vyetu vinahudumisha au vinahatarisha muungano wetu? Haya ni maswali muhimu ya kujiuliza Watanzania wote wakati tunaadhimisha siku hii ya baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kiongozi yoyote ana sifa kubwa moja ya kuwa na maono, yani vision. Mwalimu Nyerere alikuwa ni kiongozi mwenye maono tena makubwa na ya mbali sana. Alijua kuwa anataka kujenga taifa lenye uhuru wa kweli na linalojitegemea, taifa la watu wanaosema na wenye kujali na kuheshimu utu wa kila mmoja. Hayo ndiyo maono yake, lakini kama mnavyofahamu, maono peke yake bila mikakati ni ndoto. Mwalimu Nyerere alibuni na kusimamia utekelezaji wa mikakati ya kutekeleza maono yake. Ndani ya miaka michache tu baada ya nchi yetu kupata uhuru, Mwalimu Nyerere alibaini kuwa huwezi kujenga taifa huru linalojitegemea kama njia kuu za uzalishaji zitamilikiwa au kusimamiwa na wageni au watu binafsi peke yake. Ni lazima serikali ishiriki kikamilifu. Na huo ndio ukweli wenyewe. Nchi zote zilizofanikiwa kiuchumi duniani, serikali zao zilishiriki moja kwa moja katika shughuli za kiuchumi. Hivyo basi, aliona upo umuhimu wa kujenga misingi itakayowezesha serikali kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za uzalishaji, na hapo ndipo Azimio la Arusha likazaliwa mwaka 1967. Mbali na Azimio la Arusha kuweka miiko ili kuwabana viongozi kutumia nafasi zao kujilimbikizia mali, kwa serikali kupitisha kwa Azimio la Arusha kulisaidia kuzuia mashirika na makampuni ambayo yalitumiwa na mabepari kutorosha rasilimali zetu kwenda nje ya nchi. Lakini pia serikali ikajenga viwanda pamoja na kuanzisha mashirika na makampuni mengine mapya. Tukawa na viwanda vingi tu vikiwemo vya nguo, viatu, matairi, nyama, ngozi na kadhalika. Na hivyo tukapunguza utegemezi wa kuagiza bidhaa hizo kutoka nje. Shirika letu la ndege lilikuwa na ndege 9. Nakumbuka alikuwa na Boeing 2, Fokker 3 na Twin Otter zilikuwa 4, zilizowezesha kutoa huduma ndani na nje ya nchi. Serikali ikaanzisha shirika la nyumba ambalo lilikuwa na nyumba zaidi ya 6,000 kwa ajili ya wananchi wa kipato cha chini. Huku Zanzibar pia hayati Mzee Karume akajenga majengo ya ghorofa sehemu mbalimbali, ikiwepo ni pamoja na pale Mchenzani. Hali kadhalika, kwa kutambua hali halisi ya nchi yetu wakati huo, baba wa taifa aliwahi kutamka na nukuu, madini yetu tulionayo ni vema tukayaacha mpaka Watanzania watakapokuwa na ufahamu wa kutosha wataamua kuyachimba, mwisho wa kunukuu. Sambamba na hayo, serikali iliweka mkazo kwenye elimu, ambapo serikali ilitoa elimu bure bila ubaguzi kuanzia shule za msingi hadi chuo kikuu. Mwalimu Nyerere aliamini kuwa ukitaka kumkomboa mtu mnyonge ni lazima umpe elimu. Vile vile alihimiza watu kufanya kazi kwa bidii kwa kutumia kauli mbiu za uhuru na kazi, siasa ni kilimo na kadhalika. Hii ni baadhi tu ya mikakati iliyotumiwa na Mwalimu Nyerere katika kujenga Tanzania aliyoitaka. Lakini pia mikakati hii itamtambulisha yeye akiwa kiongozi wa namna gani. Pamoja na misingi mizuri iliyowekwa na baba wa taifa kupitia Azimio la Arusha, miaka michache tu baada ya Mwalimu Nyerere kung'atuka, tulilitupa azimio hilo. Sasa sijui ilitokea kwa makusudi au kwa bahati mbaya, mimi sijui, ila ukweli ni kwamba tulilitupa. Na baada ya kulitupa tukaanza kuuza mashirika na viwanda vyetu, hata vile vilivyojionyesha na kujiendesha kwa faida, kwa matarajio kwamba tutawauzia wangeviendesha kwa ufanisi zaidi. Lakini haikuwa hivyo. Viwanda na mashirika mengi tuliyoyabinafsisha sasa yamekufa. Viko wapi viwanda vya nguo? Mwatex, Motex, Sungura Textile na kadhalika. Viko wapi viwanda vya ngozi? Viko wapi viwanda vya nyama kama Tanganyika Packers? Viko wapi viwanda vya matairi na kadhalika? Mathalani, kwa takwimu tulizonazo, jumla ya viwanda 197 vimekufa na kubaki magofu. Na hapa ndipo Mara nyingi mimi huwa najiuliza ni nani hasa aliyeturoga sisi wa Tanzania? Kwa nini tuliamua kuuza viwanda vyetu? Ilikawaje tukaruhusu shirika letu la ndege libaki na ndege moja kutoka 9 zilizokuwepo? Kwa nini shirika letu la nyumba lishindwe kujenga nyumba za wananchi wa kipato cha chini? Hivi wananchi wa namna hiyo sasa hawapo? Au wanahitaji tena makazi mazuri? Lakini swali kubwa linalojiuliza kila wakati ni kwa nini tuliliacha Azimio la Arusha wakati maudhui na misingi yake ilikuwa si mibaya? Inawezekana palihitajika mabadiliko machache machache. Tunachoweza kujadiliana ni kuhusu mikakati ya utekelezaji wake nyakati za sasa. Ndugu viongozi, jitihada za Baba wa Taifa kutetea wanyonge kupitia umoja, amani na haki na usawa hazikuishia tu hapa nchini. Zilivuka hadi nje ya mipaka ya nchi yetu. Tanzania chini ya uongozi wa Mwalimu ilikuwa mstari wa mbele kwenye harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Ilikuwa makao makuu ya kamati ya ukombozi wa OAU na pia ilitoa hifadhi na mafunzo kwa vyama vya ukombozi vya Afrika Kusini, Angola, Msumbiji, Namibia, Zimbabwe hadi nchi hizo zilipopata uhuru. Jana nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Museveni akitutakia siku hii muhimu iende vizuri. Yeye amesema bila Nyerere asingekuwa rais wa Uganda. Lakini tukumbuke baba wa taifa alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa OAU na sasa Umoja wa Afrika na pia Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Tanzania pia chini ya uongozi wa Mwalimu Nyerere ilikuwa mstari wa mbele katika kutetea haki za Jamhuri ya watu wa China kupata wanachama wa Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Dr. Salim Ahmed Salim anafahamu zaidi. Lakini kama hivyo haitoshi, Mwalimu Nyerere alishiriki kwenye harakati za kutafuta suluhu ya migogoro mbalimbali barani Afrika. Na katika kudhihirisha hilo, Mwalimu Nyerere alifariki akiwa msuluhishi wa mgogoro wa Burundi. Mwaka jana wakati akizindua kitabu chake cha Julius Nyerere, Asante Sana, Thank You Mwalimu, Rais wa Zimbabwe Mzee Robert Mugabe alimuelezea Mwalimu kuwa ni kiongozi aliyetoa mchango mkubwa Afrika. Na nukuu maneno yake, alisema, Nyerere committed to liberation, unity and development Africa was regarded. He inspired the birth of the continent body, OAU, now the African Union, offered to host the OAU Liberation Committee in Dar es Salaam, and it becomes the center where we went for training, logistics and guidance. Mwisho wa kunukuu. Huyo ndiye Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na mimi nimeona angalau nizungumze machache ili tujikumbushe kuhusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni kwamba ni mpigania uhuru, mwana majumui wa Afrika, yani Pan Africanist, mpenda amani, haki, umoja na usawa, rais wa taa na tano, waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika, rais wa Jamhuri ya Tanganyika, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa kwanza wa CCM. Baba wa taifa letu ambaye leo tunakumbuka kifo chake na kusherehekea maisha yake. Kwa ujumla naweza kusema kuwa Mwalimu Nyerere alikuwa miongoni mwa viongozi bora kuwahi kutokea si tu hapa nchini bali pia bara la Afrika na duniani kwa ujumla.